Naitwa Gerard George kutoka EPINAV Agricultural Solution. Tunatoka Arusha sasa tunaingia mkoa wa Tanga. Tupo na kibegi chetu, watu wa Lushoto, watu wa Korogwe, watu wa Muheza, Handeni, Kilindi, Kwediboma, watu wa Tanga mjini, Pangani, naomba mjipange, usikose kukutana na kibegi.
Ukishafanya matokeo mazuri unakuja kuchukua kwa nani? Kwa Mzee Mbegwa. Kwa Mzee Mbegwa. Mwambie na jirani yako pale.
Sawa bwana. Mwambie mpaka mkeo bwana.
Leta.
Na vitunguu vipi?
Hapa ni Korogwe, hapa ni Riziki Agrovet, Korogwe Center. Magereza kwa mbele kidogo Korogwe hapa. Tunaacha mbegu ya Red Planet F1, mbegu ya kitunguu. Hapa ni dukani Tanga hapa barabara ya 10 kwa Mwafaka Agrovet. Leo siku nzima tuko Handeni hapa. Tumetembelea shamba letu la darasa, shamba la mkulima Tunguru hapa Handeni hapa mjini. Na mbele yenu hii ni varati yetu ya Tanzanite kama unavyoona. Hapa ni Handeni, sehemu inaitwa Chogo, almaarufu panaitwa Nyati, lakini panajulikana sana kwa jina la Donsia Agrovet. Bwana, tumeleta mzigo wa kutosha leo hapa kama unavyoona, tunamkabidhi mrembo huyu huu mzigo. Ni kitunguu kipya kabisa kinaitwa Red Planet. Red Planet sio mbegu kutoka duniani, imetoka sayari ya Mars. Tumefikisha Handeni leo hapa Chogo, aka Nyati, Donsia Agrovet. Piga simu moja tu. Hapa ni Kibrashi, hapa ni mkoani Tanga Kilindi. Mzigo unabeba mbegu ya Red Planet F1 kwa ajili ya wakulima wetu mabondeni huko, lakini mzigo utakuwa hapa kwa Riziki Agrovet kama kawaida, ambapo ndio tunaenda kupeleka mzigo pale Kibrashi Riziki Agrovet. Kazi inaendelea.